Contact us now.
Tena mimi nakwambia, mimi ni retired, napata pension milioni kwa mwezi. Hakuna hela yoyote mnaotoa. Watu wanaishi kwa maisha magumu.
Haya sasa. Tumekuelewa. CCM oye!
Acheni ubabaishaji.
Mimi na yani wameeleza ni nini kinachofanya msiendelee na ujenzi.
Mheshimiwa, yani sababu ya msingi, sababu ya no, sio open.
Sababu ya msingi walioieleza kwenye barua kwamba ni open space, ni eneo la shule, ni eneo la mtu au ni kiwanja cha mtu au ni nini?
Hapana. Inaonyesha pale walivyoeleza, itakuwa tuwashirikishe na tufanye makubaliano juu ya vile vibanda tukijenga mapato ya nao wachukue asilimia fulani. Na barua ninayo ofisini.
Mitaa mingapi na ofisi ina vibanda vya biashara?
Ziko nyingi tu.
Mitaa yote ina vibanda vya biashara.
Vingine vile pale.
Vile ni vya mtaa na wanajipatia mapato. Wamesema kwenye barua mwe mnatoa asilimia ngapi kuwapatia hao?
Yaani mkurugenzi, ndugu yangu, itakuwa tu ile barua upate nakala uisome.
Basi niombe nakala.
Hiyo nakala nakupatia. Hata wananchi mimi nimeona ni aibu kuwafahamisha.
Sasa mkurugenzi anamiliki ardhi kwa maana ya mamlaka alionayo, lakini anamiliki ardhi kwa maana ya kipande cha ardhi kilichopo. Nisikilize. Wale pale wamejenga vibanda kwa ajili ya biashara, si vinafanya kazi na wanapangisha. Kazi ulionayo wewe kama mkurugenzi kwenye mtaalamu wa ujenzi kwa ofisi ya mkurugenzi ni kuona namna bora ya matumizi ya hiyo ardhi. Haiuzwi, haifanyiwi tofauti na ilivyo ambavyo inaweza kusaidia wananchi wa mtaa husika. Kama wao wamefikiri ni ardhi imekaa tu, unasema amemiliki mkurugenzi, ndio nini sasa? Wao wanameona wanashindwa kufanya shughuli za maendeleo, na kwao ni fursa. Ni kama wao unavyojenga vyoo kwa ajili ya kuchangisha watu 200 200 ili uendeshe miradi yako kwenye halmashauri yako. Jamani, uongo kweli? Na hao wana shughuli zao wanazifanya, wanahitaji kutoa michango kwa ajili ya wanafunzi shuleni. Kuna wakati wakipata fedha nyingi wanafanya majukumu mengine mengi ambayo mkurugenzi wewe huwezi kutoa fedha. Na kwa utaratibu wenye vitu wa vijiji, serikali za mitaa hawapati hata posho. Na wewe mkurugenzi, mzee mkurugenzi wa mji Njombe anatoa shilingi 200,000 kila mwisho wa miezi mitatu. Wewe unatoa shilingi ngapi? Ninyi mnatoa shilingi ngapi kutia motisha kwenye vitu wa mitaa kwa ajili ya kupiga simu na nini na nini na mambo kama hayo? Wewe unatoa shilingi ngapi kwenye halmashauri yako?
Mheshimiwa, halmashauri yetu huwa
Mnatoa shilingi ngapi sema?
tunatoa shilingi 200,000 kwa kila baada ya miezi mitatu.
Mnatoa shilingi 200,000. Mwenyekiti, mnapata 200,000 kila baada ya miezi mitatu? Mnapata 200,000 kila baada ya miezi mitatu?
Hapa juzi unaweza ukakaa miezi 6 unapata 30,000.
Nimekuelewa.
Kweli ni sahihi?
Nimekuelewa.
Miezi 6.
30,000 miezi 6.
Umetuma juzi shilingi 30,000. Hivi ni sahihi?
Haya.
Tena mimi nakwambia, mimi ni retired, napata pension milioni kwa mwezi. Lakini mwananchi na ndio mnao, na nyie ndio mnaosababisha wenye viti wanaweza kuwa wezi. Kwa sababu wanaishi maisha, hakuna hela yoyote mnaotoa. Watu wanaishi kwa maisha magumu.
Haya sasa. Tumekuelewa. CCM oye!
Acheni ubabaishaji.
Mimi nafikiri
Yaani unafika mahali, yani unasikia mwenyekiti, mwenezi, inafika mahali unaona hata kukaa kuwa kiongozi unaweza ukaacha, afadhali ukaacha tu. Yaani unaweza ukafika afadhali ukaacha tu.
Mwenyekiti oye! Maelekezo yangu ni kama ifuatavyo. Wale ujenzi wa vibanda vitano haviwezi kuathiri shughuli yoyote ya halmashauri. Na mjaomba fedha nyinyi msaidie ujenzi ule. Ni mapato yao na ni mapato ya wananchi wajichangisha wenyewe, wanajua malengo yao. Kazi yako wewe mkurugenzi ni kusimamia maeneo hayo yasiuzwe. CCM oye! Na kuwasaidia kuhakikisha ujenzi unakuwa wenye tija, wenye nia njema ya kusaidia wananchi wa mtaa husika. Wewe unamiliki ardhi lakini sio unamiliki kwa maana ndio iwe yako na uwazuie kufanya maendeleo yao. Sawa sawa. Kuna maeneo mengi tu wananchi hawa wamechukua hela zao mfukoni, wamenunua ardhi pale zaidi ya milioni ngapi sijui 20 ngapi? 27. Haya, wewe ulitoa nini? Mpaka nimeelekeza leo kwamba haya mtoe na ninyi hela mkamalizie pale ujenzi, kumalizia kulipa fidia kwa wananchi. Wewe uone kama bado hamtendi haki kwa wananchi hao?
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.